Askofu, ifuatayo ni risala fupi kwako leo kwa ajili ya siku hii ya Jubilii ya kilele cha miaka 50 ya sharika za Rombo, na neno kuu linalotuongoza katika Jubilii hii ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza linalosema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mheshimiwa Baba Askofu, cheche za Uluteri eneo la Rombo zilianzishwa na kikundi cha washarika 14 ambao walifika Rombo kwa sababu mbalimbali kama vile kilimo, ufugaji, biashara na ajira za kiserikali, ambao ni Yosia Moshi, Solomon Machui, Mwalimu Azaria Mbuya, Shedrack Kilimo, Epafra Msanjo Silayo, Geoffrey John Tarimo, Isaac Silayo, Gabriel Oiso na Mungu Bariki Tarimo. Mheshimiwa Baba Askofu, ombi la kupatiwa mtumishi wa kuongoza ibada eneo la Rombo lilipelekwa kwa mkuu wa jimbo kwa kipindi kile, Mchungaji Benjamin Moshi, naye alitoa agizo kwa usharika wa Mwika kutunza ibada eneo la Rombo, na ndipo mwinjilisti Anaeli Mlai alitumwa kuongoza ibada kwenye darasa la shule. Mheshimiwa Baba Askofu, ibada ziliendelea kuongozwa nyumbani kwa mzee Epafra Msanjo Silayo na mwinjilisti Eliamlisi Shao hadi ilipofika mwaka 1957 mzee huyu Epafra Silayo aliamua kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, na ujenzi ulianza mwaka 1964 na kukamilishwa mwaka 1969. Ilipofika tarehe 4 mwezi wa 8 1974, Rombo ilipewa hadhi ya kuwa usharika wenye mitaa minne ambayo ni Nanjara, Momwe Mashati, Kamwanga na Rongai, iliyokuwa na washarika wapatao 500, na washarika waliendelea kuongezeka na zilizaliwa sharika tano ambazo ni Rongai mwaka 1982, Mkuu mwaka 1987, Imortot mwaka 1993 na Tarakea mwaka 2002 na Nanjara iliyokuwa imeanza tarehe 4 mwezi wa 8 1974. Kufikia sasa tuna washarika wapatao 3,000 ambao ni sawa na ukuaji wa asilimia 1.15 tangu kuanzishwa kwa Ulutheri Rombo. Kutokana na kasi kubwa ya kupokelewa kwa Ulutheri, tunategemea kuwa baada ya miaka 10 tutakuwa kwa asilimia 30 ya wakazi wa eneo la Rombo watakuwa Waluteri ambao ni sawa na wakazi 82,594 kati ya watu 275,314. Mheshimiwa Baba Askofu, historia inaonyesha kuwa eneo hili la Nanjara lipo kitovu cha Uluteri katika wilaya ya Rombo, na ujenzi wa kanisa ambalo umeliweka jiwe la pembe leo ni sehemu ya historia ya kumbukumbu ya miaka 50 ya sharika za Rombo. Tunakuomba pia utambue na kubariki kazi ya uandishi wa vitabu viwili vilivyoakisi historia hii ya miaka 50 ya sharika za Rombo, ambacho cha kwanza ni historia ya miaka 50 ya sharika za Rombo, ambacho kinaeleza kwa mapana historia ya Uluteri Rombo iliyokusanywa na kamati makini ya historia kama itakavyoonekana ndani ya kitabu hicho na wote waliohusika pia. Na kitabu cha pili kinaitwa Mwanzo Dhiki Mwisho Faraja, kilichoandikwa na ndugu Anton Focus Silayo. Mheshimiwa Baba Askofu, tunashukuru uongozi wa Dayosisi yetu ya Kaskazini kwa jinsi ambavyo umekuwa msaada mkubwa katika kuendeleza kazi ya Mungu katika eneo letu la misioni ya Rombo. Kipekee sana kwako wewe Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na wasaidizi wako ambao umekuwa hamchoki kutusikiliza na kutoa ushauri na msaada sahihi kwa wakati. Pia tunashukuru mchango mkubwa wa uongozi wa jimbo letu la Kilimanjaro Mashariki chini ya mkuu wa jimbo Mchungaji Calvin Koola, ambao macho yao yamekuwa yakiangalia Rombo kwa namna ya kulenga kuinua maendeleo ya Injili. Tunawashukuru familia za watumishi walioasisi Uluteri eneo la Rombo, wachungaji na watumishi wote waliotumika Rombo kwa moyo licha ya ukubwa wa jiografia ya sharika zake. Tunawashukuru wazee wa kanisa na washarika wote kwa kuwa wao ni sehemu ya mafanikio ya Injili hii katika eneo letu hili la Rombo.
Tunaendelea kuwatakia baraka za Mungu na utumishi uliotukuka. Risala hii imeandaliwa na kamati na